Majini kwenye mwili wako. Dalili ya kwanza ya kuwa na majini kwenye mwili wako, mara nyingi utasikia mwili kusisimka kila mahali bila ya sababu za msingi. Unaweza ukashangaa mwili ukasisimka kama kuna vitu vinatembea, kama ngozi inacheza au vidole kujikunja na kujikunjua. Ujue basi kwenye mwili wako kuna majini wanaishi. Lakini dalili nyingine ni vitu kutembea, kwa maana ya vinatembea kabisa na unasikia maumivu mwilini. Na maumivu yanakuwa yale ya kuhamahama, leo unaumwa kichwa, kesho mikono, kesho kutwa mguu. Ujue kuna dalili hizi za majini mwilini mwako. Lakini pia dalili nyingine, kuota ndoto za ajabu ajabu, kukimbizwa, unaota unakula vitu, unaota unakabwa. Hizi ni dalili pia za majini. Kuota unashiriki tendo la ndoa na vitu au watu usiowatambua. Lakini pia dalili nyingine ni ile hali ya unakuwa na ugonjwa sugu. Ugonjwa sugu lakini hausikii dawa. Ukinywa dawa tu na ndio unaanza kuumwa zaidi. Kila ukinywa dawa ndio unaumwa zaidi, basi ujue kuna viumbe, kuna majini wanaishi kwenye mwili wangu. Dalili nyingine ni kusahau kuliko kuvuka mipaka. Unakuwa msahaulifu sana. Kila unachokifanya unasahau, ukigusa hiki unasahau, umefanya hiki unasahau, unajikuta unafanya kingine. Wakati mwingine hata nyumba yako unarudi nyumbani unasahau, unajikuta umesha kwenda mtaa mwingine. Hii hali ukiona inazidi, jua si salama sana, kuna viumbe wanaishi mwilini mwako. Dalili nyingine ni kuwa na hasira kali sana. Unakuwa na hasira ambayo haishi, muda wote ni kukaa umenuna tu, hasira haipungui. Kila jambo dogo ukiambiwa wewe unakasirika, basi ujue kuna viumbe wanaishi mwilini mwako. Dalili nyingine ambayo ningependa watu waitambue ni kupenda kuliko kuvuka mipaka. Unakuwa unapenda kama ni kumpenda mwenzi wako, lakini unapenda kwa namna ambayo hata unashindwa kula, unashindwa kufanya kazi, unafanya kazi chini ya kiwango kwa sababu ya kupenda, unashindwa hata kupata usingizi. Ukiona dalili za namna hii, jua kuna kiumbe jini anakaa kwenye mwili wako, sio dalili za kawaida. Lakini ambayo ningependa pia nizungumzie ni kuwa mtu wa kutukana. Ukiongea maneno mawili katikati unaweka tusi, ukizungumza neno moja katikati unaweka tusi, basi ujue dalili zote hizi ni dalili za majini. Usimuone mtoto kila jambo akiongea kidogo anatukana ukachukulia kawaida, ni dalili za majini. Pia dalili nyingine ni kuchukia ibada. Ukiona mtu anachukia ibada, hapendi ibada, kila anaposikia habari za maombi, yeye kwake anaona ni kelele. Akiweka stesheni ya kidini tu inayotaja Mungu, anaona kama amefanya kitu kosa kubwa sana. Sasa unapoona unachukia ibada, unachukia maombi, unachukia kusikia neno la Mungu, tayari ujue kuna viumbe hawa wanaishi kwenye mwili wako. Maana watakachokifanya kikubwa ni wewe kuchukia maombi, kuchukia ibada, kwa sababu kinachowaharibu wao ni ibada, ni maombi. Sasa ukiona dalili za kuwa unachukia ibada na wakianza kukushambulia tu, cha kwanza ambacho utaanza kuchukia, ambacho hutopenda kukisikia ni ibada. Lakini pia utaona kama ibada ni kupoteza muda, kwamba ni wanaoenda kwenye ibada ni kama hawana kazi za kufanya. Ujue kuna viumbe kwenye mwili wako wanaishi. Lakini dalili ambayo nyingine ningependa kuigusia kwa leo ni mwili kuwa na harufu isiyosikia perfume. Yaani mwili unakuwa hautaki perfume, mwili hautaki kipodozi cha namna yote. Kila kipodozi unachotumia kinadunda, hakifanyi kazi. Ujue tayari kuna viumbe hawa majini wanaishi kwenye mwili wako. Mwili unatoa harufu zisizoeleweka, unajaribu kuogea sabuni mbalimbali, perfume mbalimbali, lakini